Yoshua 10:22 mstari wa 26. Yoshua 10 mpaka 22. Yoshua 10 mstari wa 22 hadi 26. Nataka ujue faida ya maombi yako na ujue faida ya kuwa na matumaini. Hata kama wako watu ambao walisema hautafanikiwa, hautajibiwa, hautaendelea, leo nataka nikwambie kwamba amini kuendelea na kupiga hatua kwenye maisha yako. Sema amina tena. Karibu usome kitabu hicho, mtumishi wa Mungu.
Amen. Kitabu cha Joshua sura ya 10 kuanzia mstari wa 22.
Ndio.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kisha Yoshua akasema,
Kisha Yoshua akasema,
haya, funua mdomo wa pango,
haya, funua nini?
mdomo wa pango,
Mdomo wa pango.
mdomo wa pango,
Mdomo wa pango, sawa.
mniletee hawa wafalme watano hapa nje ya pango.
Yoshua akawaambia wafunue mdomo wa lile pango, na mtakapofunua mdomo wa hilo pango, muende mniletee wafalme hao watano walioko ndani ya hilo pango. Endelea.
Nao wakafanya hivyo,
Nao wale watu wakafanya hivyo,
wakamletea hao wafalme watano hapo nje ya pango,
wakamletea wale wafalme watano waliokuwa ndani ya lile pango, yaani mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebroni
yaani mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebroni na mfalme wa Yarmuthi
na mfalme wa Yahusi
na mfalme wa Lakishi
na mfalme wa Akishi
na mfalme wa Egloni.
na mfalme wa Egloni.
Kisha ikawa hapo walipomletea Yoshua hao wafalme watano
Yoshua baada ya kutoa maelekezo ndipo akaenda kuletewa wale wafalme watano hapo nje.
hapo nje, Yoshua akawaita wanaume wote wa Israeli,
Yeshua akawaita wanaume wote wa Israeli,
akawaambia majemadari wa watu wa vita
akawaambia wale majemadari wa vita waliokuwa wameenda naye, haya,
waliokwenda naye, haya, jongeeni karibu, mweke nyayo za miguu yenu katika shingo za wafalme hawa.
jongeni karibu, mweke nyayo za miguu yenu katika wafalme hawa.
Wakajongea karibu, wakatia nyayo zao katika shingo zao.
Wakajongea karibu, wakatia nyayo zao katika shingo za wale wafalme.
Yoshua akawaambia, msiche wala msifadhaike, msiche wala msifadhaike.
Yoshua akawaambia, msifanye nini? Rudia tena.
Yoshua akawaambia, msiche wala msifadhaike, msiche
Ndio, msifanye nini? Msiche wala msifadhaike,
wala msifadhaike. Iweni hodari na wa mioyo ya ushujaa,
iweni hodari na wenye mioyo ya ushujaa,
kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyowafanyizia adui zenu,
kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyowafanyia adui zenu,
watu ambao mwapigana nao.
watu ambao mnapigana nao.
Baadaye Yoshua akawapiga na kuwaua kabisa, akawatundika katika miti mitano,
Yoshua akawapiga na kuwaua kabisa, akawatundika katika miti mitano,
nao wakawa wakitundikwa katika hiyo miti hata jioni.
na wakawa wakatundikwa katika miti ile mpaka jioni.
Kisha wakati wa kuchwa jua,
Kisha wakati wa kuchwa jua,
Yoshua akatoa amri, nao wakawateremsha katika hiyo miti
Yoshua akatoa amri ili wateremshe katika ile miti
na kuwatupa katika lile pango
na kuwatupa katika ile pango
ambamo walikuwa walijificha.
ambamo walikuwa wamejificha wakiwa wazima.
Kisha wakatia mawe makubwa mdomoni mwa pango
Kisha wakatia mawe mazito mbele ya lile pango.
hata hivi leo.
Hata hivi leo. Naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba nikwambie kitu kimoja.
Amen.
Anayeongea ni nani hapo? Yoshua. Anawaambia watu wake, msizimie mioyo, wala mioyo yenu isife, wala msiogope kwa sababu ya watu wabaya, kwa sababu ya falme za giza, kwa sababu ya watu ambao wanaishi pamoja na ninyi wengine wabaya. Yoshua akawaambia msifanye nini?
Ndivyo unavyotengeneza ukubwa wa vita katika maisha yako. Unapoweza kuwa na wasiwasi ndani yako, ndipo unapoweza kutengeneza hatari ya kupigwa na maadui zako mpaka ukaharibikiwa. Yoshua ni nani?
Yoshua.
Yoshua alikuwa anajua kabisa wale wafalme ni watu wakubwa na ni wabaya na ni watu ambao wanaweza kuangamiza. Sema amina kubwa nisikie tena. Unaposikia wafalme ni watu ambao wanamiliki nchi na nchi na nchi, na ni watu ambao wana amri hata ya kuua. Wanaweza wakaua, wanaweza wakaangamiza. Lakini Yoshua kwa kuwa alikuwa na imani na alikuwa na kitu ndani yake cha kimungu na alikuwa na matumaini ya kushinda, Yoshua akawaambia watu wake, njooni hapa, sogeni, nendeni pale kwenye lile pango, funueni pango lile pale, kamateni walioko ndani ya pango, haijalishi na vyeo vikubwa, haijalishi na nguvu nyingi, watoeni wale watu walioko ndani ya lile pango na mwalete hapa nje. Yoshua anawaambia wale watu, mwanzoni wale watu walikuwa na Yoshua walikuwa na woga. Yoshua akawaambia, acheni kuogopa chochote, msiwe na woga ndani yenu, wala mioyo yenu isife. Fanyeni ninavyowaelekeza, maana nachowaelekeza Mungu yuko pamoja na ninyi. Hakuna atakayewapiga, hakuna atakayewaua. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina ya imani kubwa nisikie. Kama una imani na maombi yangu, sema amina tena. Kama unaona mbele adui anakwenda kupigwa, sema amina tena. Sema amen. Adui haogopi, adui atetemekewi. Come on. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Mateso hayaogopi, wachawi hawaogopi, waganga hawaogopi. Sema amina tena. Yoshua akawaambia watu wake, Yoshua akawaambia, akawaambiaje?
Yoshua akawaambia, msiche wala msifadhaike,
Akawaambia, msiche wala msifadhaike,
iweni hodari na wa mioyo ya ushujaa,
iweni hodari na watu wenye mioyo ya ushujaa.
kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyowafanyia adui zenu.
Mungu akiona ushujaa ndani yako, akiona matumaini ndani yako, ndipo atakapoweka nguvu ya kumpiga adui yako juu yako. Adui yako atapigwa. Ah, my God, my God, my God, my God, my God. Leo nataka uwe shujaa na uwe hodari ndani yako, ili adui yako akiona cha moto aliyeshikilia maisha yako akapigwe. Usipokuwa hodari, Baba Gideoni, usipokuwa shujaa, usipokuwa na matumaini, adui watakutesa. Hata ukilala utaona adui, hata ukilala utaona magereza. Leo nataka uwe na roho ya ushujaa ndani yako, uwe na roho ya ushujaa, uwe na roho ya uhodari, uwe na roho ya matumaini, ili adui yako asagwe, ili shida yako iondoke. Yoshua alijua kabisa kwamba wale walioko ndani ya lile pango ni watu wakubwa na ni wafalme, wana nguvu ya kuua. Lakini Yoshua akawaambia watu wake, msiogope wala msidhani chochote wala msiwaze lolote. Iweni na roho ya uhodari ndani yenu, iweni na mioyo ya ushujaa. Kama Mungu alivyosema, lazima Ni alipanga yapigane na kina Yoshua hadi awaue na yawapoteze. Sema amina kubwa nisikie tena. Yoshua akamwambia makamanda, njoni, njoni, njoni makamanda wangu, nendeni mfungue lile pango, kamata wafalme watano wote wa nchi tano, kamata walete hapa, lete hapa, lete hapa. Wale watu waliokuwa na Yoshua wengine wakawa ni waoga. Yoshua akawaambia hakuna kuogopa, hakuna kuzimia moyo, iweni na roho ya ushujaa ndani yenu. Mtoto wa Mungu, ili uyashinde mapito yako, lazima uwe shujaa ndani ya maisha yako na moyo wako. Hata kama kuna hali ambayo huielewi, wewe onyesha ushujaa ndani yako. Hata kama ulilogwa miaka iliyopita, wewe onyesha ushujaa ndani yako. Hiyo shida itaondoka, wabaya wako watapigwa, adui zako watauawa, adui zako watapigwa viboko, na maisha yako yataendelea mapya. Yoshua akawaambia wafuasi wake, jongeni hapa karibu. Wale wafuasi wakasogea, wakaenda wakafungua lile pango, wakawatoa wale wafalme. Yoshua akawaambia waleteni hapa. Yoshua alipoambiwa walete hapa, wakawaleta pale. Yoshua hapo akiwa na mawasiliano na Mungu sana, ndani ya moyo wake akiwa na matumaini, hana bunduki wala panga, hana mijeledi wala silaha yoyote, hana panga wala chochote, lakini alikuwa anajiaminia imani aliyoibeba, alikuwa anajiaminia matumaini alionayo, alikuwa anajiaminia uhodari alionao, alikuwa anajiaminia Mungu yuko upande wake. Wale watu wafalme wakatolewa ndani ya pango, wakaletwa mpaka pale nje. Hebu ona Mungu anavyoweza kukupigania bila wewe kujua. Wako watu waliokuwa wamejipanga kuharibu maisha yako zaidi ya hivyo, lakini angalia Mungu anavyoweza kuwaweka mikononi mwako wabaya wako na wakapigwa na wakaharibikiwa kila mahali pa maisha yao. Sema ya. Walipotolewa ndani ya lile pango, Yoshua akawaambia wale wafuasi wake, walazeni chini hapo. Haya, andaeni nyaya za miguu yenu. Akawaambiaje?
Yoshua akawaambia, msite wala msifadhaike, iweni hodari na wenye mioyo ya ushujaa, kwa kuwa ndivyo Bwana atakavyowafanyia adui zenu wote ambao mwapigana nao.
Ndio, ndio, ndio. Kwa maana ndivyo Bwana atakavyofanya nini?
Atakavyowafanyia adui zenu
Atakavyowafanyia adui zenu ambao mnapigana nao.
ambao mwapigana nao.
Ukiwa na moyo wa hodari ndani yako, Mungu atapigana na wabaya wako bila wewe kujua. Aya. Endelea.
Baadaye Yoshua akawapiga na kuwaua kabisa.
Yoshua pale chini kuna mahali kwamba wale wafalme walipoletwa nje, wale wafuasi wakaambiwa waweke miguu yao kwenye shimo.
Amen.
Ndio,
Siku hiyo Yoshua akautoa mji wa Makeda, akaupiga kwa makali ya upanga.
ndio. Tulia hapo hapo, umepotea. Yoshua baada ya kuambia wafuasi watoe wale mashujaa, wale wafalme kwenye lile pango, alipowatoa nje wale wafuasi wake Yoshua akawaambia wawalaze chini wale wafalme. Yoshua akawaambia wale mashujaa wake, wekeni miguu yenu kwenye shingo zao. Wale watu wale wa mashujaa wakachukua miguu yao wakakanyaga shingo za wale wafalme, lakini wale wafalme baada ya kukanyagwa hawakufa. Yoshua akasema kwamba kwa kuwa wajafa, Yoshua akaomba Mungu tena. Yoshua akamwita Mungu. Alipomwita Jirani yako, wabaya wako wote tunakwenda kuwakanyaga chini. Mwambie hawatazimia bali watakufa, tena watateketea katika jina la Yesu. Kupitia maombi maalumu haya, majibu yako lazima yaonekane. Aliyeweka kiapo ili wewe uangamie, hautaangamia hata siku moja, hautakufa hata siku moja. Sema amen. Usiogope, usiogope, usiogope. Na leo nataka uwataje wabaya wako. Unapokuwa unaomba katika maombi maalum haya, usisite kuwataja wabaya wako. Unaowajua utawataja, usiowajua watakutana na moto wa ndani huko huko. Radi ya damu ya Yesu itaenda kuwatwanga. Wako adui ambao hawaonekani kwa macho ya nyama, wako wengine unawajua. Unaposikia adui amejificha kwenye mapango, ina maana ni mahali pa siri ambapo mtu hawezi kujua, lakini Yoshua aliwaona. Na mimi nakwambia katika maombi haya, kila adui yako aliyekuwa